Jinsi ya kumtambua mwanamke mwenye nyege, ishara pamoja na dalili ambazo mwanamke akizionyesha basi mwanamke huyo moja kwa moja atakuwa anasumbuliwa na nyege. Bila kupoteza muda, dalili ya kwanza unaambiwa anapenda kupiga stori na kuchekacheka, na akikaa sehemu mara nyingi anapenda sana kubana miguu. Hiyo ni dalili ya kwanza. Dalili ya pili unaambiwa anapenda kusoma au kupiga stori za mapenzi. Ni aina fulani hivi ya wanawake ambao wanapenda sana kuongelea masuala ya mapenzi. Na kama unakuta anapenda kusoma vitabu, basi anapenda kusoma majarida ya kimahusiano, majarida ya stori fulani hivi za kusisimua. Nafikiri hapo umenielewa. Dalili nyingine unaambiwa anapenda kuchezea nywele pamoja na kung'ata kucha au lips. Ni aina fulani hivi ya wanawake ambao wanapenda sana kuchezea nywele, kung'ata kucha au lipsi. Dalili nyingine unaambiwa anapenda kukaa mikao ya kichokozi na ukimgusa huruka kama ameng'atwa na nyoka. Dalili nyingine unaambiwa anapenda kuposti picha au video zenye msisimko wa kingono mara kwa mara. Unaweza ukakaa siku umeingia zako WhatsApp status unakuta demu ameposti picha ambazo zimekaa kimsisimko wa kingono, basi tambua kwamba mwanamke huyo hana nyege. Unaweza ukachukua fursa hapo mwanangu. Bwana, dalili nyingine unaambiwa wakati anaongea na mtu aliyevutiwa naye mara nyingi hushusha sauti, ila wale ambao hajavutiwa nao hupandisha sana sauti, huwa anaongea kama anagombana nao hivi. Bwana mwanangu, chukua kodi hizo hapo kapambane nazo. Ulikuwa na mimi msanuaji wako Tino la Diva, na kusi uweze kusubscribe hapo chini, lakini pia unifollow kupitia Instagram yangu kama Tino la Diva, unakuwa unatisha sana. Kwa sasa mimi na sign out. Ciao.